Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi, kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Stage is set for the next football star from Africa to emerge at the Under 20 Africa Cup of Nations. Watch all the games live on KBC Channel 1 as 12 countries battle out for the ultimate prize of becoming champions of Africa. Raw talent, raw skills, ultimate technique. From Africa's finest uncapped talent, witness footballing dreams come alive at the Under 20 Africa Cup of Nations from 14th of February to 6th of March 2021. Live from Mauritania and exclusive
On KBC Channel 1.
Wife can lose in this war, Sushim, but not a mother. That is why until the emperor decides to name you his successor.
Ashok is the son of every mother in Takshashila.
I don't remember when we spent some time together.
Why is mother chiding like other women? I don't understand.
Ashok's supporters can do anything in order to protect Ashok. And why use a sword when a needle would do the job?
Good afternoon to you and happy Valentine's for you today. And I understand that a lot is happening and there are people who are trying to deviate the attention from the custom. But all in all, the world is celebrating Valentine's today, the 14th of February. A lot of flowers everywhere, people wearing red everywhere. I don't know what color of clothing you are putting on. But all in all, I hope you're having yourself a very wonderful day today. We understand that the body of the late former cabinet minister Simeon Nyachae has arrived in Kisii ahead of a state burial scheduled for tomorrow. We'll hopefully have those details for you as well. You can interact with us throughout this live broadcast on Twitter at KBC Channel 1, on Facebook KBC Channel 1 TV. My Twitter handle is at Eddie Kabasa. Our sign language interpreter this afternoon is Byron Abuli. And right now we cross over to the Nairobi CBD, where Beatrice Gatonye Ngetich is standing by. She's following matters Valentine's for us. Gatonye, where exactly are you at? And are there so many flowers where you are?
Happy Valentine's, Kabasa. Happy Valentine's. Happy Valentine's, viewers. I am at Nairobi CBD, particularly City Market. And if my cameraman can show you around, we do have a lot of activities here. A lot of flowers. Kenyans have come up and turned up in big numbers to buy flowers. As we all know, 14th of February is a day where many come out to show affection to those that they love, whether their wives, whether their girlfriends, their mothers, their grandfathers, their brothers and sisters, whoever you feel you want to show that affection to. Many of them have actually now come out to buy flowers. And like you can see, really, City Market is a beehive of activities here. Many of the people, and I have been here for some time now, an hour or two, and all I have been seeing is a lot of flowers, people coming out to buy flowers, many of them being delivered to Wherever your loved one is. And just to give you a brief, or just to get a picture of what is happening here at City Market, I'm being joined by a lady who is selling flowers here. Karibu hapa mama. Karibia hapa, habari yako, unaitwa nani?
Mzuri, habari yangu ni mzuri, naitwa Naomi Wairimu.
Happy Valentine's kwako.
Happy Valentine Day.
Naona hata umevaa red.
Yes, nafurahi.
Siku ya leo imekuwaje? Biashara iko namna gani?
Siku ya leo ilikuwa mzuri kwa sababu tumeuza na tumekaa sana tukiwa na shida juu ya corona, na sasa Valentine Day watu wamekubali kuja.
Hebu nikuulize swali. Wewe kama umekuwa kwa hii biashara ya uuzaji wa maua kwa muda mrefu, je, unaweza kusema kwamba tabia ya Wakenya ni kununua maua tu kwa wapendanao, kwa wale wanaowapenda siku ya 14th peke yake, ama ni kawaida ya Wakenya? Is it a culture that Kenyans have acquired over the years?
Hiyo ni kawaida ya hao wananunuanga every day. Kuna maua ya mazishi tunatengeneza, kuna maua ya wedding, kuna za birthday na tena Valentine ndio wanakuja wakiwa wengi. Valentine ndio tunapata at least kitu.
Kwa hivyo leo unaweza kusema biashara imekuwaje?
Imekuwa sawa, mimi naona iko sawa tu kwa sababu tumeuza na tumekaa muda mrefu bila pesa juu ya corona.
Hebu niambie, wale wengi ambao wananunua maua ni akina nani? Ni kina dada ama kina wanaume? Wewe umeonaje?
Nimeona wengi wananunua ni wamama na wazee wote, lakini Valentine wazee ndio wengi sana. Wazee wananunua sana.
Asante sana. Kwa hivyo naona umeshika hii kama hii sasa ambayo umeshika, naona ni doli. Mpiga picha wangu kama utaweza kuinua vizuri tumo. Kuna doli upande, alafu upande huu ni
Yeah, kama hii ikiwa na maua hivi na ikiwa na teddy bear kama hii, hii tunauza 5000.
5000.
Yeah.
Kwa hivyo mtu ambaye anataka kupelekea mtu ambaye anampenda doli, maua, hii ni 5000.
Hii ni 5000 tayari imenunuliwa already.
Oh, tayari.
Tunangojea mwenyewe akuje achukue. Already imenunuliwa.
Asante sana. Wewe utawaambia nini Wakenya na wale ambao watu wanapendana siku ya leo? Ujumbe wako wa tarehe 14 Februari ni upi wewe kama mama?
Waendelee na kupendana, watii amri ya Mungu, wapendane kabisa, si Valentine Day. Nataka watendane from January to December. Si ndio? Every time Valentine is every day is every Valentine Day. Yeah, wapendane kabisa.
Asante mama. Thank you very much. Nakutakia siku njema. Happy Valentine's.
Nimefurahi, lakini pia mimi nataka kushukuru serikali yetu imetutengenezea soko. Nataka watu wote waje kwa soko City Market. Si hii, si ile ya zamani. Sasa hii iko kama ile ilikuwa kwa wakati wa Kenyatta. Tumefurahia, tumesema tumeshukuru Badia asaidiwe na Mungu na abarikiwe na president na serikali yake.
Asante. Asante.
Tumefurahi, tumefurahi kabisa.
Asante. Asante. That's a lady who works here and sells flowers, and she's very, very happy. Business looks good for her today. As she says, many people have come out to buy flowers. Many Kenyans have, especially men. Kabasa, wewe umenunua maua?
I didn't expect you to put me on the spot, Beatrice, but I'll return it to you. Where have you gotten the flower that you're carrying right now?
Like I told you, I have been here for some time now, and one of the retailers here thought, now that you're doing a story about Valentine's, I'm giving this flower to you. So I was given by one of the retailers.
All right. Thank you very much, Beatrice Gatonye Ngetich, reporting live from the City Market in Nairobi. And Valentine's Day dawned with some choosing to give to the needy as their way of showing love for stakeholders in the fight on HIV and AIDS. The Valentine's weekend was a time to promote condom use among the youth in a bid to stop the spread of the virus. Caroline Kamau with details of how Kenyans are spending their Valentine weekend.
Today, the world marks Valentine's Day, a day whose significance means different things to different individuals, depending on their socialization and cultural factors. For some, it is a day to exchange gifts and show love by sending flowers.
In Garissa County, the eve of Valentine's Day marked a special moment for students at the Garissa University College. The learners will receive a gift of information on the dangers of HIV and AIDS amid calls for them not to engage in risky sexual behavior during the Valentine's period. A skit by the students capturing the threat posed by the disease as young people continue to throw caution to the wind and engage in unprotected sex.
Contract HIV, you want to live up to 50 years. How many years will you live positive? 28. 28 times 40,000 on average. How much is that? That is the money you'll be swallowing in terms of drugs. Now, Kenya is growing, and soon we may not get support from domestic, I mean, international partners to purchase drugs. If that happens, then you are liable to buy your own drugs.
The situation could present the country with a new economic challenge, with each HIV patient requiring 40,000 shillings annually on average to manage the condition, amid diminishing financial support from international partners. Elsewhere, over 40 children living with disabilities received gifts during an annual event organized by a non-governmental organization in Kijabe as part of the Valentine's weekend celebrations.
Kama Cure, tukikaa hivi tunajiuliza hii mwezi ya mapenzi inamaanisha nini kwetu? Na tukijiuliza hivyo, tunakumbusha kwamba hii mapenzi ambayo tuko nayo kama organization, kama Cure na kama pia sisi binafsi, ni ya wale watoto sisi tunahudumia.
The event was aimed at showing love to the children living with a disability to mark Valentine's Day. The children received gifts such as shoes and were treated to songs and dance. Caroline Kamau reporting for Channel 1 Lunchtime News.
The body of former Cabinet Minister Simeon Nyachae has arrived in Kisii ahead of his burial on Monday. The Kenya Police chopper ferrying his remains touched down at Kisii School ground shortly after 11 a.m. County elected leaders led by Governor James Ongwae received the body. Kisii County Commissioner Alan Macharia says over 10,000 mourners are expected to attend his funeral service at the Gusii Stadium. He will be laid to rest at his home on Monday.
Inform the nation that preparations for the state burial of the late Honorable former head of civil service, former minister, and former MP of Nyaribari Chache are at an advanced stage. To report that security arrangements have been heightened across the county and specifically around the Kisii Stadium, Kisii Town, and the Nyosia area where we shall be having the final rest of our late minister.
Gilbert Kitiyo is warning against land grabbing in the coastal region amid heightened land disputes. Kitiyo is attributing an increase in crime to attempts to grab land. He says those found will face the full force of the law.
Speaking at a security meeting in Kisauni sub-county, Kitiyo appealed to residents and investors to follow the law in the land acquisition process to minimize.
Anajua ile shamba imegrabiwa kwake na anajua imegrabiwa na nani. So it should start from there, ili tujue our land grabbers ambao wanatuletea matatizo ni kina nani. Wanavamia mashamba na hata wengine wanavamia shamba na kupeleka mwenye shamba kotini na kufungia mwenye shamba nje. Hiyo ni tabia ambayo lazima tuimalize.
Conflict. At the same time, he directed chiefs, the assistants and community leaders to take action against those found grabbing public or private land.
Angalia, kama kuna village elder ambaye anadili na mambo ya drugs, tutashtaki yeye na kutoa yeye kwa hiyo kiti. Kama kuna chief ama police officer ama mtumishi wa serikali yoyote ambaye anafanya protection, anakula hizo pesa ya drugs, Wafute ya kazi mara moja.
The county administrator also urged police to launch a fresh crackdown on drugs and alcohol, asking the public to cooperate with police in the war against crime, drug trafficking and land grabbing.
Wakati hiyo tutafanya mapping ya wale barons ya madawa ya kulevya na wengine. Najua hata hao mkiwapiga vita wanapigana, lakini sasa sisi tumesema tuko tayari kwa vita hiyo na tutapigana nayo.
Reporting for Channel 1 News, I'm Jackie Wambiru.
26 gambling machines valued at over 700,000 shillings were destroyed following a raid by security teams in Garissa. The crackdown follows a directive by Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i for county commissioners to shut down and confiscate unlicensed gambling machines.
Garissa County Commissioner Meru Mwangi, leading the operation, revealed they had confiscated machines in the months of December 2020 and January this year.
Muda wa Disemba na Januari, na tumeonelea ni mzuri tuzichome, tuharibu by destruction.
The county commissioner pointed out the illegal betting shops were targeting school children following the prolonged closure of schools due to COVID-19.
Kisha na maana ni kwamba hizi machines zimetumika vibaya, hasa kwa vijana wetu ambao wanataka kufanya gambling, na hiyo inaathiri maendeleo kwa sababu ina misuse pesa yao na wakati mwingi sana wakati wanacheza hizi gambling machines.
He warned foreigners operating unlicensed gambling activities within the country that they would be arrested and deported.
Nafanya hii kazi wakome kabisa, kwa sababu serikali iko na mkono mrefu, itaweza kushika hawa, na tukiendelea namna hiyo tutaweza hata kuwapeleka kotini ndio wahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria.
Mwangi attributed the success of the operation to cooperation between the various security agencies.
You're watching Channel 1 Lunchtime News on this Valentine's Day. We're taking a short break. Don't go anywhere. Plenty more news still lined up for you.
Mwaka wa 2021 na vitu mpya, vitu mzuri zaidi. Leo tunakupa Oppo A93.
Na ni rahisi zaidi. Kumbuka unaenda kwenye paybill number, unaekelea paybill number yetu ni 4032353. Kisha unaenda kwenye account, ekelea code ni OPPO, alafu unique number yako. Kisha ni 20 bob peke yake.
Na hivyo ndivyo utakuwa umekelea bid kwenye quickbid.co.ke. Kumbuka bidhaa bora kwenye bei ya nini? Chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Ili kupata skiza tune ya mapenzi ni jina tu kwa simu yako, bonyeza alama ya nyota 811 alama ya nyota 398 alama ya reli.
Mapenzi ni jina tu, lakini mtu anaweza kulipa maana. Inaweza kuwa mpenzi wako, jamaa, rafiki, mfanyikazi mwenzako, jirani. Unaweza kupata mapenzi kutoka kwa mtu yoyote. Chagua kueneza upendo na muhimu, jipe zaidi.
Ukitaka kupata skiza hii, bonyeza alama ya nyota 811 alama ya nyota 398 alama ya reli, alama ya nyota 811 alama ya nyota 398 alama ya reli.
The stage is set for the next football star from Africa to emerge at the Under 20 Africa Cup of Nations. Watch all the games live on KBC Channel 1 as 12 countries battle out for the ultimate prize of becoming champions of Africa. Raw talent, raw skills, ultimate technique.
From Africa's finest uncapped talent. Witness footballing dreams come alive at the Under-20 Africa Cup of Nations from 14th of February to 6th of March 2021. Live from Mauritania and exclusively on KBC Channel 1, your true sports partner.
Welcome back to the program. Interior Principal Secretary Karanja Kibicho has dismissed claims of lack of civic education on the contents of the BBI Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. Kibicho says adequate copies of the bill were distributed, even as he cautioned against spreading propaganda to derail amendments to the Constitution.
Target is 300 minutes.
Speaking at Gathuthini Primary School in Ndia in Kirinyaga County, Kibicho says the BBI task force distributed copies of the proposed amendments, calling on leaders to take the lead in educating the public on its contents instead of spreading propaganda.
Sisi ni leaders wa Kirinyaga na tumekuwa na leaders wa Kirinyaga hasa wale wa county assemblies. Leo asubuhi tukiongea, tukaulizana, hebu tuangalie hii kitabu juu niko naye, niambiwe tu ile page yenye inatudhuru sana sisi tukiwa wakaaji wa Mlima Kenya, ndio tuseme BBI hatuipendi, ndio tusianze kupelekwa ndombolo ndombolo hapa ya kuambiwa maneno yenye haiko kwa BBI.
Kibicho maintains that the Constitution of Kenya Amendment Bill of 2020 will herald a new Kenya and carries great benefits for the region.
Tuangalie BBI tuone BBI inasema nini the document, lakini kwa hizo document iko na sheria zingine nyingi sana ziko hapo nyuma, ukiangalia zenye BBI inasema pamoja na kurekebisha katiba, pia hizi sheria ni lazima zipelekwe bunge, na hizo sheria ndio sheria zenye zina protect institutions zetu za kahawa, institutions zetu za maziwa, institutions zetu za mchele, institution yetu ya majani, institution yetu ya pyrethrum.
Meanwhile, opinion remains divided over the proposal to form one political party to represent the interest of residents from the coastal region ahead of the 2022 general elections. Kwale woman representative Zulekha Hassan has dismissed the proposal, arguing that the political outfit will lack a national outlook, rendering it unconstitutional.
Haturuhusiwi kabisa kamwe humu nchini kuwa na chama cha kabila moja ama cha watu wa sehemu moja ya Kenya. Lazima vyama vyote vya kisiasa viwe na watu kutoka kaunti 24 na zaidi wawe wanachama wa chama hicho ndio kuweze kutengenezwa chama hicho.
Zulekha says the proposal is ill-timed, calling on leaders to focus on preparing the region for the 2022 general elections.
Viongozi wa pwani waache kukoroga, kujikoroga wao wenyewe na waache kukoroga wananchi wa pwani wakiwaambia twende kulia, twende kushoto, kila masaa hawajaamua moja. Na hivi sasa tuko karibu, bado mwaka mmoja na nusu tuweze kwenda kwenye kura kuu.
For Channel 1 News, I'm Safin Aching Ouma.
A family in Moi Mwingi East sub-county is calling on well-wishers to help them raise some 1.5 million shillings to enable their daughter undergo treatment in India. Anne Muthangia was diagnosed with severe mitral regurgitation in 2020. Her family says it has been unable to raise the needed funds.
12-year-old Anna Muthange has been in and out of hospital in the last 3 years. Anna suffers from mitral regurgitation, a condition characterized by backflow of blood caused by failure of the heart's mitral valve to close tightly. The family says it is down to its last penny and is in need of 1.5 million shillings to offset Anna's medical bills in India.
Tuliona tu mtoto kuanza kutembea, anatembea, anatembea, anashoka, anakaa chini. Kukaa chini kutoka pale hawezi, lazima achukuliwe, ainuliwe, abebwe, kubebwa, apelekwe kwa nyumba. Mata ndio hiyo ugonjwa ilipatikana. Kasemekana mtoto ako na roho yake iko na kidonda mahali. Huko ndio tulienda, mtoto akatibiwa, akapewa madawa, tukaambiwa sasa mtoto aendelee na kukunywa madawa kidogo kidogo, kiasi kiasi.
Yaani atapata kupona tu polepole. Tukaamua ni lazima tumpeleke, tumrudishe nini huko Aligam kwenye alikuwa. Kumpeleka kule tukaambiwa ai, ile kidonda yake imekuwa imepana, imekuwa kubwa. Sasa hiyo ni lazima afanye operation hiyo, sasa haiwezi patiwa, hawezi kunywa dawa na akapona. Hey, sasa tukashangaa, tukaambiwa inatakiwa milioni 1. Sasa na sisi, mimi sina kazi, mama yake hana kazi, sisi tunakaa hapa nyumbani. Hiyo milioni tukaulizana, kweli milioni tutatoa wapi?
Financial donations can be sent to mobile phone number 0712 213947, 0712 213947, or Cooperative Bank account number 011 056 53 35 1500. Account name Anna Kamonze.
And in sports, steeplechase Beatrice Chepkoech has equaled the women's world record in the 5-kilometer road run after clocking 14 minutes 44 seconds at the Monaco 5K. The time is equal to the mark set by Dutch woman Sifan Hassan at the same race 2 years ago. This is the second world record that Chepkoech has set in Monaco after clocking 8 minutes 44.32 seconds in steeplechase in July 2018. The men's race was won by Joshua Cheptegei, while Bethwel Birgen and Davis Kiplangat completed the podium dash.
World record set here in 2019. I really can only apologize for the confusion there. She wasn't appearing on the split. The red arch that they started on and now down onto the carpet and towards the finishing straight here. Here it comes. And 13, 9, 10 across the line there, followed by Birgen in second place. Tambun and Amdouni did cross the line under the European record.
Now Atletico Madrid labored before registering a 2-1 victory over Granada to go 8 points clear at the top of the La Liga table. Marcos Llorente put Diego Simeone's charges ahead in the 63rd minute before Yangel Herrera leveled 3 minutes later. Angel Correa scored the winner with a heavily deflected strike. Elsewhere, Lionel Messi and Francisco Trincao scored twice as Barcelona beat Alaves 5-1 for a seventh consecutive La Liga win.
Issa clears only as far as Battaglia. The cross in front for Griezmann, slapped away. In, and the shot buried. Trincao slides into the spot.
Off pass, look out.
Messi, Messi, Messi! They're not taking that one.
It's with his new teammates, magic.
Rioja flies in and puts that one to the back of the net. Ilaix it's through. A slip. Can't get around, but this time Trincao won't miss. 3-1 Barca.
Fabulous ball.
Might not be done. Messi from distance. Oh!
Are you kidding me?
Are here again.
Again, Messi arrives. Astonishing, like only Lionel Messi can. The ghost in the machine of football.
Messi looking for a hat trick instead. Oh. Griezmann across for Junior Firpo. A senior goal to make it 5.
And Manchester United will be hoping to continue their challenge for the Premier League title when they travel to West Brom at the Hawthorns. Elsewhere, Manchester City extended their winning run to 15 games and their lead at the top of the Premier League to 7 points as they easily defeated Tottenham at the Etihad Stadium.
Manchester United are looking forward to reduce the gap between them and Manchester City when they travel to take on West Brom this afternoon. However, United will be without Paul Pogba, who has a thigh injury, but Eric Bailly is back in training after a 6-match absence and might feature. West Brom winger Grady Diangana is back in training after a hamstring problem, but is not yet ready to return.
That is for us for this edition of Channel 1 Lunchtime News. My name is Edward Kabasa. My sign language interpreter has been Byron Abuli. Do stay up to date with breaking news on Twitter at KBC Channel 1. You can also log on to www.kbc.co.ke for more news. Happy Valentine's.